Wafula, wajua siku zote wanasema wakati ambapo pana mazungumzo na watu wakiendelea kuzungumza kunakuwa na suluhu. Vikao hivi vitakuwepo kwa wingi zaidi. Na familia ya Anita Mugweru, mhasibu aliyedaiwa kuuliwa na mmewe ambaye ni mwanajeshi, imedai kupokea vitisho kutoka kwake ikiwataka waondoe kesi dhidi yake mahakamani. Familia hiyo sasa imewasilisha ombi katika mahakama ya Nakuru ili kusaka daktari ambaye ama daktari wa kibinafsi kutathmini afya ya akili ya Kapteni Edwin Kaunga ambaye anadaiwa kutokuwa sawa kusomewa mashtaka. Mike Chalo ni mwanahabari wetu kutoka kule Nakuru na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya mahakama kuagiza Kapteni Edwin Kaunga kupelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Mathari kwa madai kuwa hakuwa sawa kiakili kujibu mashtaka ya mauaji ya Anita Mugweru dhidi yake. Leo hii familia ya Anita imewasilisha ombi katika mahakama ya Nakuru wakati wa kutajwa kwa kesi hiyo, ikitaka daktari wa kibinafsi wa kiakili kutathmini afya ya akili ya Kapteni Edwin Kaunga.
Also have two applications to file. The first one being we want to engage our own private psychiatrist to also look at the accused person.
Vilevile familia hii ikidai kupokea vitisho kutoka kwa Kapteni Edwin Kaunga akiwataka kuondoa mashtaka dhidi yake. Familia hii ikidai kuhofia usalama wao, swala lililowafanya kuhamia makazi salama yasiyotambulika.
We've also received news and information about threatening of the family of the victim. We have advised them to press charges and of course report to the relevant police stations, which have been done. And also we'll be looking to file that application so that in the end justice is served.
So this accused person is telling the court that he's still sick while he's busy intimidating witnesses. Yes. We have the details of him intimidating witnesses. We have the number which he used to intimidate witnesses, the people he has been calling, time, date, day.
Aidha, mahakama pia ikifichua kuwa upande wa mshtakiwa uliwasilisha ombi la kumtaka aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kujiondoa katika kesi hii.
They want, number one, to pull out the former governor Nairobi County from this case.
Kapteni Edwin Kaunga anadaiwa kumdunga Anita Mugweru kwa kisu mbele ya kijakazi na binti yao miaka 4 Aprili tarehe 14 kwenye makazi yao mtaa wa St Mary's. Mike Chelo, TV47.